Shalom, shalom, shalom wapendwa, natumai mko sawa, natumai Bwana mwahifadhi, amewalinda na ako nanyi hadi wakati huu. Kwa majina naitwa Onyango Erick. Leo niko na furaha kushiriki neno la Bwana, maana najua kwamba Mungu anaenda kutenda mambo mapya kwa ajili ya maisha yako. Leo nataka niongelee kuhusu utekelezaji wa neno. Utekelezaji wa neno. Inatupasa, tunasikia mahubiri sana, tunaalika watumishi wengi wa Mungu kila siku, kila uchao. Kuna wale wahubiri mashuhuri wako jijini, lakini tatizo ni utekelezaji wa hilo neno. Walikuwa wanasema tatizo na katiba mpya ni utekelezaji. Vile vile pia hii tabia tumeileta kanisani, hatuko tayari kutekeleza neno ambalo tunaisikia. Tunasikia neno kila mahali, kwa redio, kwa runinga tunasikia neno, kwa masoko tunasikia neno, kila mahali iko neno, lakini tatizo ni utekelezaji wa neno. Ni wewe uchukue hiyo neno uanze kuifanyia kazi. Hiyo neno ukuwe na imani nalo, maana Bwana anatazama neno lake. Kitabu cha Yeremia 1:12, Biblia inatuambia kwamba Bwana anatazama neno lake kuhakikisha kwamba inatimia. Kwa hivyo pia wewe hii neno usichukulie kwa mzaha. Hii neno usichukulie kama jambo la kawaida. Hii neno usichukulie kama ni watu wanapiga domo, lakini hii neno tuitilie mkazo. Some maandiko kitabu cha Yakobo, kitabu cha Yakobo. Tukienda Yakobo, barua ya Yakobo 1 kuanzia 19 hadi 25. Kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari ule wa 19 hadi 25. Biblia inatuambia, ndugu zangu wapenzi, kumbukeni jambo hili, kila mtu na awe mwepesi wa kusikia, lakini si mwepesi wa kusema, wala mwepesi wa kukasirika. 20. Mwenye hasira hawezi kutimiza matakwa ya Mungu yaliyo ya haki. 21. Kwa hiyo tupilieni mbali mwenendo mchafu na tabia zote mbovu. Jiwekeni chini ya Mungu na kupokea lile neno lililopandwa mioyoni mwenu ambalo laweza kuziokoa nafsi zenu. 22. Msidanganyike, msidanganye, msijidanganye wenyewe kwa kusikiza tu neno lake, bali litekelezeni kwa vitendo. Yeyote anayesikiliza hilo neno lakini alitekelezi, huyo ni kama mtu anayejiangalia sura mwenyewe katika kioo. Hujiangalia mwenyewe kisha huenda zake, na mara usikia jinsi alivyo, ujisahau, mara usahau jinsi alivyo. 25. Lakini mtu anayeangalia kwa makini sheria kamilifu ambalo kuwapa watu uhuru, mtu anayeendelea kuzingatia, si kusikiza tu na kusahau baadaye, bali anaitekeleza, mtu huyo atabarikiwa katika kila kitu anachofanya. Bwana bariki neno lako. Yakobo ni ndugu wa Yesu Kristo, ni yule ambaye aliishi na Yesu kwa nyumba moja, ni mtu ambaye alilelewa na Kristo. Lakini cha kuhuzunisha, wakati Yesu alikuwa katika huduma, yeye pamoja na Yuda walikuwa watu ambao wanampinga Kristo. Lakini baada ya kifo cha Yesu akaona nguvu, akamkubali Kristo na akakubalika kutumika katika huduma. Kwa hivyo kila mmoja ambaye anapinga Kristo, nataka nikuambie bado Kristo anakupenda na bado Kristo anaweza kukutumia kueneza ujumbe lake. Yakobo anaandikia watumishi wa Mungu, anawaambia ndugu zangu wapenzi. Yaani huyu ni mtu ambaye anawapenda sana. Huyu ni mtu ambaye anajali watu. Huyu ni mtu ambaye amejiachilia kwa ajili ya kufanya kazi ya watu. Ndio maana anawapenda, anasema ndugu zangu wapenzi, kumbukeni jambo hili. Kila mtu nawe mwepesi wa kusikia, lakini si mwepesi wa kusema. Kila mtu anataka kusema.
Kila mtu anataka kusema, lakini wale ambao wanasikia ni wachache. Kuna msemo kwa kimombo inasema kwamba don't be quick to, kimombo ni kitafsiri inasema don't be quick in speaking but be quick in listening. Watu wengi wanataka wakuwe wa kusema, si ndio tunataka kusikizwa, si ndio tunataka kusikizwa, lakini hawana muda ya kusikia na kuelewa. Lazima tuwe tayari kusikia. Watu wengi wanataka kusikia, wanasikia ili walete ubishi. Don't listen to argue, listen to understand. Hiyo ndio baadhi ya watu wengi wanataka wasikie ili walete ubishi, lakini Biblia tuambia kwamba tusiwe na uwepesi ya kuongea, lakini tuwe na uwepesi ya kusikia. Wakati ambapo tunasikia sana, tunakuwa wenye hekima, lakini tukisema sana, tunaweza kusema mambo mabaya, tunaweza kusema mambo ambayo yanamkwaza Roho Mtakatifu. Wakati tunasema tu, tunaropokwa tu kusema sana. Unapata umeamka asubuhi, kuna watu wameanza kusingizia mtu ule amekufa na huyu mtu bado ako hai. Inafanya mtu ajitokeze aseme bado niko hai. Maana kuna watu wengi wako na uwepesi ya kusema, wanaroroa kuroroa, wanaropokwa kuropokwa. Biblia inatuonya tusiwe watu ambao tuko na uwepesi ya kusema, ila tukuwe na uwepesi ya kusikia, wala mwepesi wa kukasirika. Watu wako na hasira. Ukitembea kila mahali, watu wako na hasira. Kutoka jana nimeona watu wanatusiana. Jana niliona wazee wanapigana, maana watu wamejawa na hasira. Ile hasira serikali wanaletea wake zao, ile hasira pale ya kazi unaleta kwa mke wako, ile hasira ya muhindi unaleta kwa mke wako, ile hasira ambayo unafanya mali huko unaileta kwa nyumba yako. Biblia tukanya tuache uwepesi ya hasira. Tunaongea kuhusu dhulma ya kijinsia, inachangiwa na kuwa na mwepesi ya hasira. Uko na hasira tu, uko na hasira tu, umeamka asubuhi na hasira. Biblia tuambia kwamba usiwe na mwepesi ya hasira, mwepesi wa hasira, usikasirike. Yesu akasema usiruhusu hasira usiku kuchwa. Watu wako na hasira sana, wako na hasira ya serikali, wako na hasira vile mambo inaenda, wako na hasira sana. Nataka nikwambie kama mtu wa Mungu, usiwe na mwepesi wa hasira, maana utajizuia baraka. Wiki jana tulikuwa kwa somo, alafu tulikuwa katika ile mfumo wa dijitali. Mwanafunzi moja kukakuwa na rapsha, kelele nyingi, akaniambia tusitishe masomo, tutarejea baadaye. Baadaye akanipigia simu akaniambia ni mama wa kanisa alikuwa amekuja kwangu, alipigwa na mume wake usiku yote. Kwa nini? Hii ni hasira. Anasema ni watu wamekomaa kwa dini, lakini kitu inakosea ni hasira, wamejaa. Ndio maana mwanamme anapiga mke wako. Kitabu cha Petero atuambia nini? Ukipiga mke wako, maombi yako haitajibiwa. Hata ukuwe askofu na unapiga mke wako, hata ukuwe mtu ambaye ni mtume na unapiga mke wako, maandiko yanasema maombi yako haitasikizwa. Kwa hivyo anza kujifundisha kulegeza hasira. Utakwazwa ndio, lakini legeza hasira. Tuendelee. Mwenye hasira hawezi kutimiza matakwa ya Mungu yaliyo ya haki. Kwa hivyo ukiwa mtu mwenye hasira hauwezi kufanya mapenzi ya Bwana, maana hasira itakusukuma ufanye kinyume na matakwa ya Bwana. Wakati we ni mtu wa hasira, ati unasema mimi upungufu yangu ni hasira, utafanya mauaji, utaua mtu kwa ajili ya hasira, utatusi mtu kwa ajili ya hasira, utafanya maovu kwa ajili ya hasira, na utamkosea Mwenyezi Mungu.
Biblia tuambia kwamba mwenye hasira hawezi kutimiza matakwa ya Mungu. Tuko kwa hii dunia si kufanya mapenzi yetu, lakini kufanya mapenzi ya Bwana. Lakini hasira itakuzuia kufanya hayo. Hasira itakufanya utusi mtu. Hasira itakufanya ufanye mtu atoke kwa imani. Hasira itakufanya uanze kutukana watu. Biblia tuambia kwamba uache hasira, kutimiza matakwa ya Bwana yaliyo haki. 21. Kwa hiyo tupilieni mbali mienendo mchafu na tabia zote mbovu. Wewe unajua tabia unafanya, wewe unajua mienendo yako, umejipiga darubini, umejipeleka mkutano, ukaangalia matendo yako. Biblia tuambia kwamba hakikisha kwamba tabia mbaya hazipatikani nawe, matendo machafu haipatikani nawe, usherati haipatikani nawe, matendo mabaya. Afrika Kusini mwaka huu wameunganisha ndoa ya mashoga 250,000, 250,000 wameunganishwa mashoga na mabasha. Hii ni maneno machafu. Miongoni mwao kuna mchungaji wa hapa Kenya wa kanisa Anglikana alifanya ndoa ya jinsia moja na mchungaji wa Afrika Kusini mwaka huu, ilienezwa kila mahali. Alikimbilia Afrika Kusini maana anajua inakubalika uchafu, naye anajiita mimi ni kasisi. Biblia tuambia kwamba uchafu tuachane nayo. Kwa hiyo tupilieni mbali mienendo michafu na tabia zote mbovu. Mienendo mbaya tupilia mbali. Kitu ambacho kitakufanya uende jehanamu tupilia mbali, hata kama inaenezwa, hata kama inavutia, hata kama ina upato, hata kama inaleta pesa, tupilia mbali mienendo mbaya. Wacha kuwa mtu ambaye anauza mihadarati. Wacha kuwa mtu ambaye anajiuza. Wacha kuwa mtu ambaye anaeneza video vya utupu. Wacha kujiwekea vitu vichafu. Wanasema wamama siku hizi wananunua nini? Wananunua cucumber ya kufanyia nini? Ya kujisitiri kwa mambo ya mahaba. Hayo ni maneno machafu. Wanaume na kunyonga, mafuta zinaisha. Watu wananunua mafuta ya ng'ombe na wana ng'ombe. Kwa nini? Wanataka kujisitiri, ati wananyonga. Haya ni maneno machafu. Watu wanaona video vya ngono. Kuna asilimia watu hapa Kenya milioni 66 wako na simu za rununu ambazo ziko na uwezo ya kuona vitu vya dijitali. Asilimia milioni 66 ya Wakenya wako na simu za rununu za kuona mambo ya dijitali, lakini utapata wale asilimia kubwa wanaona vitu vichafu. Ukienda mitandao ya kijamii watu wanaona maneno machafu. Biblia tuambia kwamba maneno machafu tutupilie mbali. Kitu ambacho kitakunajisi tupilia mbali. Kitu ambacho kitakutoa kwa uwepo wa Bwana tupilia mbali. Paulo anaambia kanisa wa Korintho, nimependa kuirudia sana, Wakorintho wa pili 13, ukienda pale mstari wa 5, Biblia tuambia kwamba tuhakikishe tuko ndani ya imani. Kitu kichafu kitakutoa kwa imani, achana nalo, tupilia mbali. Tupilieni mbali mwenendo mchafu na tabia zote mbovu. Tabia ufisadi tupilia mbali. Kupora mali tupilia mbali. Mambo maovu tupilia mbali. Kitu ambacho kitakugharimu ufalme wa Mungu tupilia mbali. Tabia mbaya ati unapita nayo, ati sasa unaenda katika Airbnb hatutajua, unaenda ugaibuni kufanya usherati, unafikiria hatutajua. Nataka nikuambie, tupilia mbali.
Kuna watu hata ni wale ambao wanacheza kwa hizo video vya ngwati, vya pono, zile za usherati. Wanafikiria tutaona, wanaenda katika mkataba, kandarasi ya nchi za mbali, wanafikiria tutaona. Kuna jamaa ambaye katika nchi ya Kamerun alikuwa wale ambao wana waigizaji wa hizo video, na katika mkataba alisema hii video isifike Afrika, lakini bahati mbaya ikafika Afrika, ikafikia watu wake, jamaa, ndugu na marafiki. Sasa kila mtu amemkataa, ako na mali, anadanganya watu, ako gaibuni, anafanya katika shirika fulani, kumbe yeye ni mwigizaji wa video vya ngono. Imefika mahali amesema natubu, ningependa watu wanisamee hiyo maisha mabovu. We acha mapema. Mungu anaweza kukubariki kwa biashara unafanya. Mungu anaweza kukubariki kwa kuuza hiyo githeri. Mungu anaweza kukubariki kwa kuuza hiyo mayai. Mungu anaweza kukubariki kwa biashara ambayo unafanya. Si lazima ufanye biashara chafu ili ubarikiwe. Mungu bado baraka zake zipo. Biblia tuambia maneno machafu tutupilie mbali. Ndiyo, maneno mabaya ndio yanauza. Maovu ndio inatembea. Maovu ndio inakuwa rahisi kuiuza. Lakini Biblia tuambia nini? Tutupilie mbali mambo machafu, mambo mienendo mibaya, tutupilie mbali. Tupilia mbali. Sijui kama uko na hiyo ujasiri kutupilia mbali tabia mbovu. Jiwekeni chini ya Bwana na mpokee ili neno. Kaa chini ya Bwana akufunze ujanja, akupeleke na mtaratara. Kaa chini ya Bwana. Wacha ile ujanja ambayo ipeleki mahali. Wacha ile ujanja utatubu. Wacha ile ujanja italeta majuto. Biblia nasema jiekelee chini ya Bwana. Jiwekeni chini ya Mungu na kupokea hili neno. Na kupokea hili neno. Afadhali usikie Oga Obinna kuliko kusikia hili neno. Afadhali uone yule ambaye anasaga wa mama 400 kuliko kusikia hili neno. Lakini Biblia inatuambia tujiweke chini ya Bwana. Tujiweke chini ya Mungu na kupokea hili neno. Sijui unapokea nini leo? Sijui ni nini unapokea. Sijui ni nini umepewa pale mbeleni. Sijui nini imewekwa chini ya meza. Sijui ni nini unapokelewa. Sijui ni nini unapewa. Sijui kama unapewa miadarati. Sijui kama unapewa dawa. Sijui kama unapewa bangi. Biblia anasema mupokee nini? Na mpokee nini? Na kupokea nini? Sijui nini unapokea leo. Kuna mtu anapokea kitu leo. Kuna mtu anapokea rungu leo. Lakini Biblia tuambia tupokee nini? Kuna mtu anapokea pesa hajafanyia kazi. Kuna mtu anapokea maovu. Lakini Biblia tuambia tupokee nini? Pokea lile neno. Pokea neno. Wacha kupokea vitu ambavyo havina umaana. Wacha kupokea vitu havikusaidii. Pokea neno. Pokea hili neno. Alipendezi lakini litakusaidia. Saa zingine linakera lakini litakusaidia. Saa zingine hii neno inadunga lakini itakusaidia. Ndio maana Mungu anatuambia tupokee hili neno. Pokea hili neno lililopandwa mioyoni mwenu. Hili neno limepandwa mioyoni mwenu. Ndio unayasikia, unayapuuza, lakini inazidi kupandwa. Inazidi kupandwa. Ili neno ambao unaipokea inazidi kupandwa. Na likipandwa linafanya nini? Moyoni mwenu, ambalo laweza kuokoa nafsi zenu. Nili neno litaokoa nafsi yako. Si pesa itaokoa nafsi yako. Pesa itakuja na itapita. Si mienendo na mitindo itaokoa nafsi yako. Si askofu ataokoa nafsi yako.
Si cheo chako kanisani itaokoa nafsi yako. Si vile umejenga kanisa. Kanisa siku hizi watu wanabishana kujenga. Mimi ndio nataka kujenga kanisa kubwa. Zingine zinajengwa mpaka unauliza hii ni kanisa ama ni nini? Ni kiwanda ama ni nini? Ni hoteli ama nini? Yaani mawazo ya watu ni kufikiria kwamba kitu kitaokoa ile kitu nafsi yako ni ile kazi unafanya. Ndio maana kuna ubishi sana. Mimi ndio nataka kujaza uga. Hii uga mimi ndio najaza. Huyu mwingine anasema mimi ndio naleta. Huyu ndiye ataleta huu msanii. Huyu ndiye ataleta huu mchungaji. Hiyo ndio mabishano miongoni mwa watumishi wa Mungu. Hata waulize Bwana, wanaleta ule mtu ambaye anatajwa kwa mambo ya ushoga kama Kayanja. Kila siku ako Kenya, lakini Uganda ako kotini. Leo ako kotini, kesho ako kotini kwa mambo ya ushoga. Mbona msiulize Bwana? Kuna kajamaa pale ambaye ako na roho wa Bwana, ambaye hajajichafua, ambaye ako na jina nzuri, lakini maana hana jina au mtambui. Neno ni neno itaokoa watu, si jina itaokoa watu, si miaka yako umefanya kwa huduma itaokoa watu. Ni neno itaokoa watu, si nyota itaokoa watu, si mambo ya mishumaa itaokoa nafsi ya watu. Ni neno itaokoa nafsi ya watu. Ndio maana mimi hupenda kukupa neno. Historia isaidii, mienendo yangu, mapito yangu ikusaidii. Ni neno la Bwana ndio litaokoa nafsi yako. Kwa hivyo penda neno zaidi. Kuna wengine mchungaji akipanda madhabahuni au wanatoka, wanataka kuenda kuona pale wakati sifa na ibada watu wanakatika pale, ndio wanapenda sana pale, wakati ambapo wanasakata densi pale ndio wanapenda sana, lakini ni neno litaokoa nafsi yako. Hii neno ndio litaokoa nafsi yako, si mambo ambayo tumeambiwa miaka nyingi. Si kupanda madhabahu itaokoa nafsi yako, si kuvunja sijui nini itaokoa. Ni neno litaokoa nafsi yako. Kwa hivyo penda neno, penda neno, nafsi yako ipone. Wacha hizi sarakasi nyingi. Hatunaambiwa oh, meza la Bwana litaokoa nafsi yako. Nili neno litakuokoa nafsi yako. Unaambiwa sijui panda dhabihu, ati ndio itaokoa nafsi yako. Hii ni utapeli tupu. Ni neno Biblia tuambia litaokoa nafsi yako. Kwa hivyo penda neno. Hata kienda, ati kuna jamaa alikuwa ananiambia ati oh, mahubiri yako saa ingine ni ndefu na inaenda tu risali moja. Oga Obinna anafanya dakika ngapi? Na unakaa pale unamsikia, na hiyo maneno anakuambia haijengi nafsi yako, haiokoi nafsi yako. Nafsi yako itaokolewa na hili neno. Oh, sijui nini, sijapata shilingi kwa hii shughuli ambayo nafanya, lakini najua kuna mtu, kuna nafsi inapona. Afadhali niekeze nafsi yako ipone, maana Bwana atanitunza, maana nimeokoa nafsi kwa kukupa neno. Afadhali tusome waraka baada nyingine, afadhali tusome Biblia baada nyingine, lakini nafsi ipone, maana ni nafsi itaokolewa na hili neno ambalo tulishikilie, neno lililopandwa mioyoni mwenu ambalo laweza kuziokoa nafsi zenu. Penda neno, penda neno. Ukienda katika YouTube tafuta neno, maana hii neno litaokoa nafsi yako. Sisi vituko mnafanya kanisani ni neno, ni neno. Kama kujenga hekalu, watu wengi walijenga hekalu. Yule akida alijenga hekalu, hata Herode alijenga hekalu. Pale ukienda Babeli walijenga hekalu nyingi, zile masinagogi ambalo wana wa Israeli walizibadilisha kuwa za Mungu zilijengwa na pagano. Lakini kitu litaokoa nafsi yako ni hili neno. Zile unatoa ni hili neno litaokoa nafsi yako. Kwa hivyo shikilia hii neno kwa makini, penda hii neno, soma hii neno, maana itaokoa nafsi yako.
Ndio maana Mungu anaambia Yoshua, shikilia hii neno usiku na mchana, itafakari usiku na mchana. Daudi anaisoma, ukisoma Zaburi wa kwanza mstari wa 2, Daudi anasoma hii neno usiku na mchana, maana hii neno inaokoa nafsi yako. Mungu akaambia Yohana, ukisoma Yohana kitabu cha Ufunuo, anasema neno hili ulizungumze, maana iko ndani ya moyo wako, usiweke siri tena, maana imekolea ndani yako. Kwa hivyo neno litakuokoa. Penda neno, kuwa na Biblia hata kama ni tatu. Kuwa na Biblia. Kwa hiyo simu kuwa na Biblia. Niko na hii kidogo ambalo liko katika mkoba wangu. Nikikuwa nimechelewa mahali, niko kwa gari pale, napata nafasi naisoma. Maana hii neno linaokoa nafsi ya mtu. Hii ni kidogo sana, najua unaziona kila mahali, lakini hili neno litaokoa nafsi yako. Penda neno. Ukiwa nyumbani soma neno. Ukiwa kazini soma neno. Usisikie haya neno la Bwana, maana pale iko ukombozi, pale iko msaada. Penda neno. Ukipata nafasi, penda neno. Nilikuwa naambiwa wale ma content creator kila wakati wanakuwa wamejiandaa, wako na matripod pale kwa gari. Idea ikikuja wanaachilia, idea ikikuja wanaachilia. Lakini Wakristo juu neno haiko mioyoni mwetu, ndio maana inakuwa vigumu kuachilia neno ambalo lilipandwa mioyoni mwetu, ndio liko na uwezo kukuokoa na kuokoa nafsi yako. Msijidanganye wenyewe kwa kusikiliza tu neno lake, bali litekelezeni kwa vitendo. Msisikie tu neno ati leo alisema, leo alitupea hadithi, lakini neno itilie kazi. Hii neno litekeleze. Likisema usiibe, usiibe. Likisema usitamani mke wa wenyewe, usitamani. Likisema usiue, usiue. Likisema kwamba heshimu wazazi ili siku zako zikuwe nyingi na ukuwe na mafanikio kwa hii dunia. Hiyo ndio neno. Neno inasema usikule hii. Neno inasema ndio ni watoto wangu, ndio ni watoto wangu. Naona watoto wachungaji Kenya wanashindana kuweka rasta. Kila mmoja anaonyesha vile kijana wake wa kiume ameweka, ako na nywele ndefu. Biblia inasema nini? Kitabu cha Wakorintho wa kwanza, ukisoma pale mstari wa 11, mwanamume aliye na nywele ndefu ni aibu kwa Bwana. Hiyo ndio neno. Kwa hivyo tekeleza hiyo neno. Saa zingine inakwaza, lakini lazima uitekeleze. Saa zingine hii neno ni uchungu, lakini lazima tuitekeleze. Saa zingine inaenda kinyume na matakwa yetu, lakini lazima tutekeleze hii neno. Inasema ndio tusifanye hii. Moyo wangu inataka kufanya, lakini lazima nitekeleze. Yesu akasema kwamba mapenzi yako itimie, maana alikuwa anatekeleza neno. Utekelezaji wa neno ndio imekuwa tatizo kwa kanisa ya karne hii. Tunaongea sana, lakini hatutekelezi neno. Tungekuwa tunatekeleza neno, tungekuwa na viongozi ambao ni waadilifu. Maana viongozi wote wako madhabahu, wako kanisani, wengine wako madhabahuni kila Jumapili na Jumamosi. Lakini tatizo ni utekelezaji wa neno. Wanajua usiibe ni mbaya, lakini wanaenda wanaiba, maana watekelezi neno waliosikia. Wale watu ambao mauaji metanda, hata rais leo alikuwa anatoa hotuba, anasema kwamba visa vya mauaji ya wanawake imezidi, na wale ambao wanafanya hiyo mauaji si ati hawajui ni mbaya. Wengi wao walienda, wengi wao ni watoto wa Kristo, wengi wao wameenda kanisani. Tatizo ni utekelezaji wa neno. Watu watekelezi neno. Hiyo ndio maana jamii inaumia. Watu watekelezi neno, wanasikia maneno, lakini utekelezaji ndio tatizo. Kwa hivyo wapendwa, leo ningependa ni warai popote pale ulipo, Tekeleza hiyo neno. Hiyo neno umeyasikia, itekeleze. Tekeleza hiyo neno. Vile imesema usifanye, usifanye. Tekeleza neno. Kile ambacho kimekwambia ufanye, ufanye. Tekeleza hiyo neno. Tutekeleze neno. Hicho ndicho Bwana anatarajia kutoka kwetu. Yeyote anayesikiliza hilo neno lakini alitekelezi, huyo ni kama mtu anayejiangalia sura yake mwenyewe katika kioo. Hujiangalia mwenyewe kisha huenda zake, na mara usahau jinsi alivyo. Ni kama yule mtu ambaye anajitazama kwa kioo. Hii somo iliniwezesha nikatafuta kioo. Wacha niangalie. Ni kama yule mtu, hii ni kioo, ni sehemu kidogo, lakini ukijitazama utaangalia kama iko shida, utajiangalia vizuri. Lakini usipofanya kitu ambacho kiko pale, ile dosari, ile makosa ambayo uko nacho, unajiangalia vizuri sana. Unaangalia kama uko na chochote ambacho kitakuletea aibu. Usipoitekeleza utakuwa unafanya kazi bure. Kwa hivyo ni vyema sana unajitazama. Wakati utekelezi utaibika. Wakati ambapo unakula, kuna vitu zinakuwaga na ushuhuda sana. Ukila vitu kama maharage ziko na ushuhuda sana. Ukila vitu kama sukuma viko na ushuhuda sana. Wakati unakula na ujiangalii, utaenda pale na utaibika. Au ukijiangalia na ukose kufanya kitu, bado aibu itakuwa sehemu yako. Kwa hivyo Biblia inafananisha mtu anayesikia neno na itekelezi ni kaa yule anajiangalia kwa kioo na ibadilishi. Lazima utekeleze neno. Yoyote yule anayesikiliza hilo neno lakini alitekelezi, huyo ni kama mtu anayejiangalia sura yake mwenyewe katika kioo. Ujiangalia ndiyo, anaangalia, anaona vile anapendeza, anaangalia kuna kakitu, lakini ufanyi kitu, utapata aibu. Lazima ujiangalie, ujiangalie na ubadilishe kitu ambacho kitaleta aibu. Ujiangalia mwenyewe kisha aende zake, na mara usahau jinsi alivyo. 25. Lakini mtu anayeangalia kwa makini sheria kamilifu ambayo huwapa watu uhuru, mtu huyo, mtu anayeendelea kuzingatia na kusikiliza tu na kuisahau baadaye, bali anaitekeleza, mtu huyo atabarikiwa katika kila kitu anachofanya. Lakini mtu, kimombo inaanza na but, inabadilisha mambo. Lakini mtu anayeangalia kwa makini sheria kamilifu ambayo huwapa watu huru. Kwa hivyo hii neno itakupa huru, badala uishi maisha ya mafichoni. Hii neno inakufanya unakuwa wima. Juu umepachika binti fulani mimba mahali, kwa hivyo unaishi maisha uoga. Hii mambo watu wasigundue. Umekuwa mzee wa kanisa, watu wakijua itakuwa aje? Ukifuatilia neno utakuwa huru, utajua usherati ni mbaya. Wakati ambapo unafuatilia neno unakuwa huru. Hakuna haja kuficha simu. Unajua wanaume wanaficha simu sana, maana zile arafa ambazo zinakuja zinaweza kubomoa barika. Lakini ukifuatilia neno utajua uaminifu katika ndoa, utaheshimu ndoa yako, na vile vile utaishi kwa huru, hautakuwa na hofu. Unaacha simu pale, unajua hata ikiangaliwa hakuna simu itaingia vibaya, maana unajua uko huru, unafuatilia neno. Angalia watu kama Samueli. Samueli ni mkonge sana, miaka imesonga, watu wanatamani uongozi wake. Anawaambia yangu imetosha, kama kuna mtu ambaye nimeibia Aje hapa ndamlipa. Kila mtu anasema umeishi nasi vyema, maana ni mtu alifuata neno, aliheshimu sheria za Bwana kwa ukamilifu, hakuibia mtu yoyote, ndio maana ako huru. Dhamira yake haimhukumu. Hii neno itakusaidia. Watu wanaishi maisha ya mafichoni. Ulipiga deal, unaishi kwa uoga, haujui nini kitakufika. Maisha huru. Kuna vijana wawili wameuliwa hii wiki, vijana ambao wana pesa sana, ni mabilionea, lakini tatizo inakuwa gani? Hauko huru, uko na pesa lakini maisha yako yamo hatarini. Kuna mahali huwezi kuenda, kuna vitu hauwezi kukula, maana wewe hauko huru. Unafanya usherati, magonjwa yanakuja, hautakuwa huru. Lakini ukifuata neno la Bwana, bila shaka utakuwa huru. Mtu anayeendelea kuzingatia. Kwa hivyo hii neno tunakupatia, endelea kuizingatia, endelea kuifuatilia, endelea kuisikiza neno hili, endelea kuisikiza, endelea kuizingatia na kuisikia tu na kuisahau baadaye, bali anaitekeleza. Kwa hivyo ukitekeleza ni kwa faida yako. Kutekeleza neno, kufanya vile inavyotaka, kufuata neno ni kwa faida yako mwenyewe. Biblia inatuambia anayetekeleza mtu huyo atabarikiwa katika kila kitu anachofanya. Tunajaribu kutafuta baraka, tunafanya vitu kutafuta baraka, tunanunulia wachungaji magari kutafuta baraka, tunatoa kutafuta baraka, lakini njia baraka ni kutekeleza neno. Pale ndipo iko baraka. Baraka iko pale. Vile unavyotekeleza neno ndio baraka inamiminika. Kwa hivyo tekeleza neno. Nikikuhubiria leo nikuambie utekeleze neno, hakikisha unatekeleza neno. Nimeongea mambo mengi sana. Neno inasema heshimu walio katika madaraka. Hiyo ni neno, tekeleza hiyo neno. Wacha kuenda usiku na mchana unatukana viongozi, maana neno inahitaji tutekeleze. Ukiwa unapinga uongozi, Mungu anasema unampinga mwenyewe, maana kila uongozi inatoka kwake. Tekeleza neno. Touch not the anointed one. Ndio maskofu wa Katoliki wametoa uamuzi wako, haikupei leseni ya kutusi wale watu, haikupei leseni ya kuenda pale kwa dhihaki, maana Biblia tuambia kwamba heshimu waliopakwa mafuta. Hiyo ndio neno. Wacha kuwatusi, maana we ni mbunge, unaona sana naweza kutusi au maaskofu, maana mimi ni gavana, maana mimi ni seneta, naweza kuwatusi. Nataka nikuambie, tekeleza neno. Usiguze yule ambaye amepakwa mafuta wa Bwana. Heshimu Mungu, heshimu Bwana, usiabudu miungu wengine. Siku ya Bwana iweke takatifu. Hiyo ndio kutekeleza neno. Ni siku ya Jumapili ndio unaenda chama. Ni siku ya Jumapili ndio unaenda kucheza kamari. Ni siku ya Jumapili ndio unaenda pale kandanda.
Tupatane wapi Saturday saa Sawa, saa 8 nikupata wapi?
Ukiangalia uga zetu zimejaa. Wanaume waendi kanisani, wameachiwa wamama kanisani.
Saturday saa 8 wapi?
Wamama ndio wameachiwa mzigo na wajui kazi ya wanaume ilikuwa waombezi.
Namba yako naipata wapi? Sawa.
Tekeleza neno. Sheria za Bwana ziko pale katika kitabu cha Kutoka 20, haziko vingi. Jaribu tekeleza hiyo neno, hizo sheria. Yesu akasema, penda Mungu na moyo wako wote na nguvu zako zote na fikra yako yote. Tekeleza hiyo neno. Penda Mungu, usinyime Mungu lolote. Penda Bwana, tekeleza hiyo neno. Na akasema penda jirani yako vile unavyojipenda. Ukipenda jirani yako utamtusi. Ukipenda jirani yako utakuwa unamdhihaki, utakuwa unamkejeli.
Utakuwa unamsema vibaya, utakuwa pale unataka mabaya imfike, maana unampenda. Hiyo ndio kutekeleza neno. Wapendwa, baraka Mungu amesema atabariki chochote unachofanya. Ukifanya inakuwa na baraka. Ukianzisha biashara inakuwa na baraka. Ukienda kutafuta kazi, hiyo kazi inabarikiwa. Si ati unaandikwa kazi, hiyo kampuni inafunga. Baraka. Baraka inakufuata. Wanafungua matawi, maana kuna mtu wa baraka amejiunga nao. Maandiko inasema Yakobo, Labani alibarikiwa kwa ajili ya Yakobo. Biblia inasema nyumba ya Potifa ilibarikiwa kwa ajili ya Yosefu, maana kuna mtu amebeba baraka, akija pale baraka inaonekana. Mungu anabariki chochote unachofanya. Kuna wasiwasi nyingi kwa ajili ya ukosefu wa kazi, kampuni zinafuta watu, viwanda vinasambaratika, lakini mtu ambaye anatembea na baraka, maana anatekeleza neno la Bwana, kazi yake iko, biashara yake itanoga. Hata kama zingine zinafungwa, biashara yake itanoga, maana yeye ni chemichemi ya baraka. Biblia inatuambia kwamba atabarikiwa kwa chochote anachofanya, kiwe kikubwa kiwe kidogo, kinakuwa kimebarikiwa. Watu wanakuuliza siri ni nini? Siri tu ni kutekeleza neno la Bwana. Baba, katika jina la Yesu, mfalme wa ajabu, tunasema ni asante kwa ajili ya somo ya siku ya leo. Asante kwa kutuzungumzia, asante kwa kutuelekeza kutekeleza neno lako, maana pale ndiko baraka, na baraka zako hazina huzuni na zinaleta utajiri. Bwana, siku ya leo tunaomba utuonyeshe, tuelekeze Bwana, tuwezeshe Bwana, tuweze kutekeleza neno lako. Tupe hekima Baba, tupe roho ya kutekeleza neno lako. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Wapendwa, popote pale ulipo, kama unafuatilia hii kipindi, nasema ni asante sana. Viko pale YouTube, nenda kwa YouTube, anwani ikiwa Erick Sublime, ERICK SUBLIME. Erick Sublime inasalia kuwa anwani yetu, na bila shaka utabarikiwa sana. Ningependa pia nikusii like, share, comment and subscribe, uweze kuona video ambayo inaibuka. Kuna video vingi, kuna ufahamu, kuna mambo mengi Bwana ananipa ufunuo nyingi. Ukuwe wa kwanza kuipokea. Like, share, comment and subscribe. Erick Sublime, ERICK SUBLIME. Erick Sublime inasalia kuwa anwani yetu, na bila shaka Mungu atakubariki. Biblia inasema kwamba mkono ambaye inatoa ndio inabarikiwa. Ningependa nikuambie tutekeleze neno pia kutoa. Biblia inasema kwamba usikuje kwa nyumba ya Bwana mkono mtupu. Kama unapokea hii neno, hii ni ibada kamili, maana hii ndio itaokoa nafsi yako. Wachana yale mambo mengine, hayo tu ni viungo, lakini mlo kamili ni neno. Kama we ni mtu ambaye wakati wa huko kuna watu wakichelewa kidogo wanasema afadhali nikae nyumbani. Ile wakati wa neno ikupate pale katika nyumba ya Bwana. Kwa hivyo ningependa popote pale ulipo, simama na hii huduma na uone kazi ya Bwana ikiendelea. Pia Bwana anaendeleza kazi yako. Hakuna yule unajiuliza, neno la Bwana ni kanuni. Ukiangalia kina Mariah Carey, mbona wanakuwa tu matajiri? Kina Beyonce wanashikilia huduma pale Marekani. We pale unasema ni waabudu shetani, lakini wale ndio wanasimamia huduma. Mariah Carey wale ndio wanasimamia kanisa ya Joel Osteen. Ukiangalia kanisa ya TD Jakes, kina Oprah ndio pale wameshikilia, kina Beyonce, Jay-Z, kina P Diddy, wale ndio wameshikilia hiyo huduma. Maana neno la Bwana ni kanuni. Ukisimama na neno la Bwana, anasimama na kazi yako. Hakuna siku kazi yako itasambaratika. Tuma mchango wako kwa kupitia njia ya M-Pesa 0725 102 528. 0725 102 528. Tuko na shule ya theolojia ambayo inaitwa Mount Moriah Theological College, imesajiliwa. Ni shule ambaye Tunapeana neno, ni neno tu, tunakupa neno. Ni theolojia ambayo msingi yake ni neno, biblical theology. Wachana zile zingine, biblical theology. Hakuna kitu tunasema hauwezi kuipata kwa maandiko. Tunaangalia neno, maana pale ndio inakuwa nafsi yako. Unaweza kutuandikia barua pepe mountmoriahcenter@gmail.com, mountmoriahcenter@gmail.com. Na watu wanajisajili. Hivi karibuni mlango inafungwa, usikuwe nje. Nitumie ujumbe mountmoriahcenter@gmail.com. Vile vile pia nipigie simu 0725102528, 0725102528. Nitakupa maelezo kamilifu. Tuko katika mtaa ambaye inaitwa Mukuru kwa Njenga. Tuko kwa mtaa ambaye inaitwa Mukuru kwa Njenga, kando hospitali ambalo linaitwa Our Lady of Nazareth Level 4 Hospital. Our Lady of Nazareth Level 4 Hospital. Ukija pale utapata, tutashiriki pamoja na jina la Bwana litazidi kuinuliwa juu. Na kupenda na upendo wa Mungu Baba Mwenyezi. Kwa majina naitwa Onyango Erick. Tupatane katika makala mengine. Masala.